Okay, ladies and gentlemen. Yeah, it's your boy Amos Mazula and I'm here today. Endelea na ile series ya tutorial kwa ajili ya beginners kwenye namna ya kufanya major scale fingering kwenye key zote 12. Na tuna lesson ya beginner ambayo ni namba 1, tuna lesson namba 2, namba 3, namba 4 na hii tuko kwenye lesson namba 5, na lesson namba 5 imegawanyika katika sehemu nne, ambayo sehemu ya kwanza tumeshaifanya, sehemu ya pili na hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza tulifanya major scale fingering ya key C, tulifanya C sharp, tulifanya D. Sehemu ya pili tulifanya E flat, tulifanya E na pamoja na F. Okay, so kama tulifanya na F basi part hii ya 3 tutafanyia kwenye F sharp, G pamoja na key ya B flat. So kwenye F sharp au wengine wanaita G flat, fingering zake kwanza zenyewe ziko ni hizi. F sharp inakuwa ni 1, A flat inakuwa ni 2, B flat inakuwa ni 3, B inakuwa ni 4, C sharp ni 5, E flat inakuwa ni 6, 7 inakuwa ni F, tunarudi kwenye moja yetu ambayo ni F sharp. So fingering zake ziko hivi. Tuanze na mkono wa kulia. Mkono wa kulia nafanya, naanzia na vidole vimejipanga hivi kama unavyoona, gumba ni namba 1, inayofuata namba 2, namba 3, namba 4, hiki cha mwisho kinakuwa namba 5. So unaanza na kidole namba 2. So hii inakuwa hivi, unapanga vidole vyako hapa. Kwa hiyo hiki kinakuwa kwenye 1, hiki kinakuwa nikienda kwenye 4 na cross na kidole gumba, alafu kidole namba ya make gumba ambayo ni namba 1, alafu nakuja kidole namba 2, namba 3 na cross tena namba 1, alafu kidole namba 2. Kwa hiyo inakuwa hivi. I hope mnaniona vizuri na umenipata vizuri. So kwa mkono kushoto inakuwa iko hivi yenyewe. Mkono kushoto naanza na kidole namba 4 hiki cha pete, ring finger hiki cha pete, alafu kinakuja hiki kirefu kuliko chote, alafu ambacho ni namba 3, kinakuja namba 2. Kwa hiyo namba 1 ambayo ni gumba, alafu na cross na hiki kirefu kuliko chote ambayo namba 3, alafu kinakuja kidole hiki namba 2, namba 1, alafu nakuja tena ring finger ndio inarudi hapo. Naona? So nikiunganisha napata hivi. Wakati hii inashuka kwenye gumba na hii ina cross gumba, mkono wa kulia una cross kidogo gumba, alafu ndo namaliza na hivi. Huku nikimaliza na kidole nilichoanzia na huku namaliza na kidole nilichoanzia. So it's like that. Hiyo ni kwenye key ya F sharp. So kwenye key ya G, G ni 1, A ni 2, B ni 3, C ni 4, D ni 5, E ni 6, F sharp inakuwa ni 7 kwenye moja. So yenyewe inafanana na major scale fingering za kwenye key G, zinafanana na za C, zinafanana na za D, zinafanana na za E. So ni kawaida kabisa. Mkono wa kulia ni kidole namba 1, namba 2, namba 3 na cross na kwa ni 1 2 3 na cross na gumba 1 2 3 4 5. Kwa kidole namba 1, namba 2, namba 3 na cross tena, naanza 1 2 3 4 5. Kwa hiyo iko hivi. Oh. Simple like that. Mkono wa kulia, mkono wa kushoto huo ni mkono wa kulia. Mkono wa kushoto unafanya vyote vimejipanga hapa. 5 4 3 2 1.
Vidole namba, alafu na cross na kidole hiki kirefu kuliko vyote. Unavyoenda ndivyo unavyorudi. So nikiunganisha nafanya sorry, nafanya hiyo ni key G. So we going to the key of A flat. Key ya A flat yenyewe it's like A flat ni moja, D flat ni mbili, C ni tatu, C sharp ni nne, E flat ni tano, F ni sita, saba ni G, then back to the A flat. Yenyewe pia fingering zake ziko tofauti kidogo. Fingering zake natumia vidole hivi vitatu peke yake kwenye fingering ya mkono wa kulia. Maanake nitafanya kidole namba 2, kidole namba 3, alafu ndo nakuja na cross, fanya na cross tena, so inakuwa hivyo. Natumia vidole vitatu tu, natumia vidole hivi tu pekee. Mkono wa kulia nimemaliza. Mkono wa kushoto nafanya, mkono wa kushoto naanza kidole namba 3, namba 2, namba 1, alafu nakuja na cross na kidole kirefu, sorry, na cross na kidole cha pete. Kwa nafanya na cross na kidole cha pete, alafu naendelea namba 3, kidole namba hiyo hapo, namba 2, namba 1, narudi tena kwenye namba 3 iliyoanzia. Kwa hiyo nikifanya kwa ujumla nafanya kitu cha namna hii hapa. Hiyo ni kwenye key A flat. So hiyo ni part 3. So kwenye part 4 tutaanzia kwenye A, tutakwenda mpaka kwenye ambayo ni part ya mwisho, tutaanzia kwenye A, tutaenda mpaka kwenye B. Let us end there. Acha tuishie hapo for today. I hope it is helpful. And usisahau kusubscribe, comment na share. Till next time.